Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Na miradi iko mingi, lakini leo tunazungumzia mradi huu mmoja wa bonde la mto Msimbazi. Wote mnafahamu kwamba mradi huu mkopo umesainiwa wiki iliyopita kati ya Benki ya Dunia na serikali, lakini baada ya serikali kuona umuhimu na haja sasa ya kutatua changamoto inayowakabili wananchi wa Dar es Salaam katika eneo la bonde la mto Msimbazi. Kwa hiyo serikali imechukua mkopo na mkopo uliosainiwa ni wa dola milioni 200 sawa na shilingi bilioni 400 kama na 80 za Kitanzania, ambazo zinakwenda kufanya kazi za ujenzi wa daraja, lakini pia zinakwenda kujenga kingo za mto kuanzia katika ile eneo la chini la bonde la mto Msimbazi. Lakini pia kuna kazi nyingi ambazo zinakwenda kufanyika ikiwepo kupanda miti kuanzia Pugu ili kurudisha ule uoto wa asili uliokuwepo toka mwanzoni ambao umepotea kwa sasa kutokana na kuongezeka kwa ujenzi wa nyumba pamoja na shughuli mbalimbali za kiuchumi za wananchi. Na pia tunakwenda kujenga maeneo ambayo yatakuwa yanahifadhi mchanga ili kupunguza mchanga mwingi ambao unakwenda pale daraja la Jangwani. Na mpaka sasa hivi tuna tani zaidi ya milioni 4,300,000 ambazo zimeshajirundika pale ambazo itabidi kuondolewa. Ule mchanga utakaoondolewa pale ndio utakaotumika kujaza kwenye ile eneo la Jangwani lote ili liweze sasa kutumika kama ilivyokuwa linatumika hapo zamani. Wengi mnafahamu ile sehemu ilikuwa inatumika kwa michezo mbalimbali, lakini mikutano ya dini, kulikuwa na mikutano ya kisiasa ambayo kwa sasa hivi haipo tena. Kwa hiyo mradi huu unakwenda kuirudishia ile sehemu ya Jangwani iendelee kufanya kazi kama ilivyokuwa inatumika pale awali. Lakini pamoja na hilo tunategemea kujenga daraja ambalo lina urefu wa takriban mita 390 na litakuwa na nakshi fulani za architectural ambazo zitalifanya hilo daraja tofauti sana ukilinganisha na madaraja mengine ambayo tayari tumeshayajenga. Mradi huu unategemewa kuanza mwakani kuanzia tarehe 1 Februari, sababu tarehe 30 Januari ndio tunategemea iwe siku ya mwisho ya kukamilisha taratibu za masharti yale ya mkopo. Kwa hiyo baada ya hapo tutaanza sasa effectively kuanza utekelezaji wa mradi. Na masuala ya fidia kama nilivyosema, tuna watu takriban 3,800, hizi ni kaya takriban 3,800 ambazo zinaenda kuathiriwa na utekelezaji wa huu mradi, ambao jumla ya watu ni karibu takriban watu 11,000 ambao wanaishi kwenye eneo hili. Hawa wote watakwenda kufidiwa na serikali imejipanga kikamilifu kuhakikisha watu wote hawa wanalipwa fidia zao kwa mujibu wa sheria, lakini pia kwa mujibu wa makubaliano na wenzetu wa Benki ya Dunia. Kuhusu hili tumejipanga kusema kweli, hatuwezi kufanya makosa tena kama mengine ambayo yalishawahi kutokea. Sasa hivi wananchi wanaambiwa kuanzia mapema kabisa kiwango cha pesa ambazo watalipwa, na hakuna ambaye atalipwa pesa cash. Wote itabidi wafunguliwe account, pesa ziingie kwenye account zao moja kwa moja. Na jambo la pili, tumeanzisha hizi committee wanaita grievance redress committees ambazo ziko kwenye level ya mtaa. Kwa hiyo kule kama mtu yote ya malalamiko yanaanzia pale, yanakuja level ya wilaya, mwishoni yatafika mpaka level ya wizara na baadaye tutatatua. Kwa hiyo tumejipanga kwa namna hiyo kuhakikisha hakuna mtu yeyote anadhulumiwa au malalamiko yoyote ambayo sio ya msingi sana tunaweza tukayamaliza mapema kabisa bila kuwasumbua wananchi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.